Usikose kusubscribe channel yetu.
Na mkaribuni wa ndugu watazamaji wa Kibenge TV katika kipindi chetu kipendelevu, kipindi cha biashara, na leo ndio tunaenda kuanza rasmi. Mimi ni wako mtangazaji wa zamu Ngale Musa Venker, na siku ya leo tunaenda kutembelea kampuni ya Gwana Solution. Tunaenda kuongelea kwa skati katika hali ya kuvisualize wala hali ya kuonesha kiini maana ya biashara ina manufaa gani kwa sisi, na kama ulivyosikia tayari niko na mojawapo wa watu ambao wanafanya kazi katika kwenye Gwana Solution. Tutakuwa naye katika siku ya leo, basi usisahau comment na pia kushare. Moja kwa moja tena naye. Karibu na mjambo.
Amjambo mtangazaji.
Tena kutambulisha majina na kazi ambayo unafanya hapa kwenye Gwana Solution.
Bon, kwa majina mi ni Jonas Designer. Donc avec hii imprimerie mi niko designer.
Gwana Solution.
Ndio.
Na kabla tujaenda mbali, tungelihitaji uende kutuambia story fupi ya Gwana Solution, ina miaka ngapi, imeanza wapi, inafanya nini?
Bon, tukienda kuya miaka itabidi hapo kwanza mi naweza tu kupatia precision ya wakati ilianza. Gwana Solution ilianza depuis 2015. Depuis 2015 et jusqu'à maintenant. Donc kwa ukaribu karibu unaweza calculer na kujua inafaa miaka ngapi.
Wow, na kazi pia ambayo unakuwa unafanya nini, toute sorte yenye Gwana Solution unakuwa na produire.
Bon, Gwana Solution humu tunajihusisha na vitu vya impression. Donc tuna imprime na kuconcevoir, kuphotcopier ou soit kurelier ma vitu fulani fulani sa vile malivre, maraporo et tout consort.
Na kama ulivyosikia kipindi chetu kipendelevu, kipindi kinaitwa biashara. Nadhani biashara sio jina wala nini ambayo iko geni katika masikio yako. Na humu ndani tunaona vitu vingi, mamashine vingine. Je, mnakuwa mnatolea hapa Uvira na kutoka sehemu mbalimbali?
Bo, na huko mkaaji wa Uvira unajua kio hapa kwetu hakuna usine ya maproduction ya vitu vyetu tuko navyo. Donc na sisi tunaenda rangua ndio tunakia uzisha.
Na kabla hatujafika kwa bei, naomba je, matatizo gani ambayo mnakuwa mnapitia katika kurangua, pengine ukitoa pembeni kuleta huku, matatizo gani ambayo mnakuwa mnapitia haswa?
Matatizo ambayo tunakumbana nazo ni sa vile mataxe ya mataxe surtout na ndio vina déranger sana mu vie yetu ya pays yetu, na tushajiadapter parce que ndo gisi inatuambia
Surtout. Yaani hata pia mkina rangua Burundi mnakuwa mnalipa mataxe kule.
asi aturanguli Burundi
Anasema wakati mnakuwa mnarangua kutoka hapa Uvira kwanza, shida gani mnakuwa mnapitia haswa?
kutoa Uvira. Donc
Kutoka hapa Uvira kwenye mnakuwa mnarangulia mabiashara yenu, kwa sababu mnavitoa, shida gani mnakuwa mnapitia?
shida ni zile zile ku mataxe, unajikuta taxe ziko plus élevées par rapport na gisi ulirangua, soit inakubidi tena na ndoma utajikuta prix yetu hapa Uvira iko tofauti na Burundi. Malgré unaweza jikuta soit mwirangulia fasi mwa, mais kunakuwa tu ka nuance kidogo paske mwe mulikumbana na taxe za mingi zenye haziko kwa Burundi.
Ya, na tubaki tu kwanza kwa Gwana Solution. Hapa ndani tunaona macachet na wengine. Tukibaki hapa kwa cachet inakuwa na unakuwa mna wakati mtu anakuwa na besoin ya cachet anaweza kupata ngapi?
Bei ya cachet kuko za mwanzo kwanza ni 10 dollars ndio mwanzo, kuko sasa 10, 13, 15 na 35, na so ya kwanza ya 10 dollars njo hii ni 10 dollars. Bon, hii nayo ni 13 dollars, na hii memema 13, mais kuna kiasa kanianse kidogo kwa hii ni 15, ni 15. Ukiviangalia mzuri inafanana, mais nuance kwenye iko ni juu hii iko na date ndani, donc date inakuwa automatiquement. Soit ça vile leo ni le 27, ukigonga hivi tandika le 27 décembre 2024, na vile vile unakuwa unaenda na badilisha. Sasa hii nayo ni 35, sasa nilisema iko na date ndani, mais ni ya rectangle, au lieu ya kukua circulaire na kwa rectangle. Voilà cachet zetu konazo pour le moment.
Na tukibakia kwa matricot, je, mnakuwa mnarangua matricot hivyo hivyo sio ndio mnakia uzisha au mna pamoja na mchanga na bei ya impression, nadhani ni vile.
Ndio tunarangua ma t-shirt zenye ziko vierge ou sans griffe, kisha tunakia tunaweka griffe yenye mtu iko nayo besoin.
Na mtu akitaka naye kufanya hizi kazi, ni nini gani unaweza kumpatia wala nini unaweza kumwambia aanzie nayo wala nini anafaa kupokea na afike Gwana Solution?
Bon, kuambia mtu inadépendre na gisi anajiapprocher kwenye niko, parce que il faut comprendre kwa vision ya mtu na ndo uyue gisi utampatia direction. Sa kusema hivi en vague, na sema tu ni kukua kwanza na détermination, parce que ukikuwa na détermination itakufera ske uatteindre wenye uko mwevi.
Na kabla hatujaachana na wewe, Gwana Solution ni kama ni kitu yani ni design wala kampuni ambayo inakuwa na jipromote katika jina kubwa Uvira. Je, unadhani ni kipi ambacho zingine makampuni za impression zenye hazina vitu sasa yenye mko nayo?
Je peux dire grande vision. Zengine ma service soit za imprimerie hazina grande vision, parce que pour que mtu ufikie kwa atteindre niveau fulani soit ya kabambi, faut kuwe na vision ile ile ya kabambi. Mais ukikuwa na vision ya kidogo utafaa vitu wa kidogo wenye soit kila mtu hata akianza leo anaweza kabifaa.
Une question de sérieuxité. Mtu akikuya hapa mnakuwa mnamcadrer aye wala mtu bon, wacha na client kwanza, nyi wa travailleur mnakuwa mnalipiwa aye?
Kulipiwa kivipi?
Je suis travailleur wa Gwana Solution, anakuwa alipiwa aye? Mtu kulipiwa anakuwa na material kikifaa hivi ndio itakuwa hivi, wala ukiuzisha hivi ndio itakuwa hivi, wala ukitumika hivi itakuwa hivi.
Bo, kulipiwa inadépendre na gisi wewe ulitumika kazi yako, selon na gisi walikuangajaka. Kama ujihusishe na vitu fulani, ukirespecte ile utalipiwa comme convention. Gisi nasema.
Gwana Solution yake inakuwa nalipa kuzidia zingine makampuni za impression nadhani.
La comparaison n'est pas raison. Je peux... Bon, ça dépend sasa, ça dépend. Mais kwa gisi na najijua mie étant comme travailleur, mi najua niko alipiwa mzuri de ma part. Sasa siyui wengine wa mwingine ma service kama inakuwa kama kwanza niko alipiwa mzuri na ndo maana niko natumika kazi yangu na courage.
Na ndugu watazamaji wa Kibenge TV, kama ulivyosikia tuko jijini Uvira, jimboni Kivu Kusini, nchini DRC. Bro, neno fupi kwa watu ambao wanatusikiliza nje na ndani ya Uvira na ya Kongo. Kwa maana mnakuwa natumika siku mnakuwa natumika inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Msemeni mnakuwa natumika siku ya kwanza mpaka siku gani?
Bon, si étant comme maison ya imprimerie mon niveau ya Uvira, quartier Namianda, avenue Isiro numéro 8, tunatumika du lundi au samedi 7h30 à 17h30 et voilà. Na soit mwanaweza penda tupate facilement kupitia ma différents plateformes zenye tuko nazo, tunatumikisha Facebook, WhatsApp, Instagram na kule kote, na d'ici là tutafungula chaîne YouTube na vile yote utatupata kujina tu ya Gwana Solution ou bien Gwana Binyu Total Solution. Numéro ya telefone ni plus 243 97 41 72 223.
Kabla sijachana na wewe na swali moja, Gwana Solution nakwambia kwa watu mko compare na zingine makampuni kwa sababu ni mko na grande vision. Je, Gwana Solution za ni bureau ni tu moja, est-ce que msawahi kufanya nyingine bureau nyingine fasi wala mko deja na vision kufanya nyingine bureau nyingine fasi?
Jusque là, pour que tufikie ku ouvrir mu ingine milieu, il faut kwanza hii hapa tuatikishe na atteindre mu niveau nesie tuko na besoin ifikie, parce que hapa donc hapa hayafikia hata moitié kwa gisi sisi tunapangilia ku.
Basi une question kwa watu wote wala proposition wala une système de marketing kwa watu ambao wanatufuata mtu kama nao.
Bon, pour donner soit kusensibiliser batu par rapport na service zetu, naweza nikasema ke
Yani donner ma service mko natumika zote zote wote kwa umoja.
Ndio service zetu sasa nilisema tuna produire macachet auto-encreur. Hizi zote nilionyesha hapa ni macachet auto-encreur, ma t-shirts, ma ni ya batoto, hii ni ya batoto, ni polo ya batoto. Sasa polo ya batoto kuitia ko griffe yako Pour que uipate ni 6 dolari. 6 dolari hii inapatikana.
Polo na impression.
Polo na impression vyote ni vyetu, wewe unaleta tu griffe tunatia na unavala directement nguo yako.
T-shirt.
T-shirt aussi ya watoto, sa vile hii ishakuwa iko griffe déjà. Hii yenye iko griffe kuiimprimer kwa ya watoto ni 4 dolari.
4 dollars.
Nguo ni yetu, tunakutilia kwa griffe yako.
Tuseme mbali ya wakubwa nayo inakuwa ni hai.
Ya wakubwa nayo, polo ya wakubwa ni 7 dolari. Ni prix ya promotion parce que ailleurs hauwezi pata kwa hiyo bei. Ni prix ya promotion, tunapana mu 7 dolari na kuimprimer direct.
Polo ya wakubwa.
Polo nisema ya bakubwa ni 7 dolari. Ya watoto nikasema ni 6 dolari. T-shirt aussi ya bakubwa ni 5 dolari. Ndio.
Basi neno fupi tu na kabla tuachana na wewe, mtu akiwa Burundi wala Rwanda anahitaji kupata mzigo kutoka Gwana Solution inakuwa ni aje?
Très facile. D'ailleurs hapa nilikuwa naongea na mtu iko mu niveau ya Misisi sai. Kwa niveau ya Misisi kwa besoin ya cachet. Donc tunatumika na tutumia ku ma moyen de transaction ya monnaie. Na tunapata monnaie, tunamtumikia kazi yake na tunamtumia nayo anaipata.
Mpo mnaibeba unapatia motari sasa kibeba kipoteza.
Ina dépendre sasa na façon ya client gisi anasema. Kama atasema ndo sie ndo tusafirishe, tutasafirisha. Mais kama anasema que non, mimi niko na mtu wangu atakia récupérer abebe, huyo mtu wake kiisha tunamwambia isha isha, anatuma mtu anakia ikamata.
Na ndugu watazamaji wa Kibenge TV, kama ulivyosikia tuko na Gwana Solution na maservisi yote iko hapa, wanatumika du lundi au samedi de 7h30 à 17h30. Kufikia hapa ni kama sina ziada katika siku ya leo, nilikuwa nami mtangazaji mtazamaji wa zamu Ngale Musa Venker. Nataka kwa subscribe, comment hata pia kushare, nikwambia kwa bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu.